Inatokea. Moyo wangu mwadhimisha Bwana, nafsi yangu inashangilia, maana tayari nimeona inatokea. Samueli anapatikana, Yusufu anainuliwa, Paulo anatumiwa na Bwana. Mifupa mikavu kuwa hai tena, taifa kuzaliwa mara, nchi ya Isai mapoza tena inatokea. Hallelujah! Can you take 1 minute to prophesy over your life? Because it is happening tonight. Come on! Everybody! Moyo wangu, nafsi yangu, maana tayari nimeona. Moyo wangu, nafsi yangu, maana tayari nimeona. Inatokea. Samueli, Yusufu, Paulo, mifupa mikavu, nalo taifa, nchi ya Isai mapoza tena, in the name of Jesus. Moyo wangu, nafsi yangu, maana tayari nimeona. Inatokea. Moyo wangu, nafsi yangu, maana tayari nimeona. Inatokea. Samueli, mbebe Samueli wako. Inatokea. Mifupa mikavu, nalo taifa, nchi ya Isai mapoza tena. Inatokea. Come on, shout to Jesus. Kwa sababu Bwana yuko mahali hapa kusababisha vitu vilivyoganda kwa muda mrefu kuweza kutokea, kumanifest in the name of Jesus. Do you believe tonight? Do you believe? Bwana unafanya hata sasa, tunaamini, tunashuhudia. Bwana unafanya Nguvu za Mungu na kutabiri kwamba inatokea. Wewe unajua kitu gani ambacho kimeganda kwa muda mrefu kwenye maisha yako? Na huu ndio wakati na hii atmosphere inashawishi kutangaza neno la Kristo. Nimewaambia pale mwanzoni, neno la Mungu linasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nalo neno la Kristo ni hili kwamba inatokea usiku wa leo katika jina la Yesu. Come on. Come on. Vigelegele basi. Come on. Come on, Eva. Wewe. Erasto, come on. Zayo. Inatokea. Hebu sema inatokea huku ukiwa unaomba. Come on. Inatokea. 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 Hallelujah! Sasa nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kwa sababu tayari ushatamka.